Tuambia sasa kwa namna gani amejipanga. How was your preparation toward the semi-final tomorrow, coach?
Hello, good morning everyone. As in the previous game, in this tournament there's no time for preparation, just recovery training yesterday with the players who played before yesterday, because they needed a great recovery after all the kicks, extremely and serious kicks we receive. And for the other players, normal training 2 days before a game, and today we will finish with the preparation, and we will decide which players are in the best conditions to play tomorrow the semi-final. A semi-final that I hope it's going to be a different game. We are going to face one of the best Tanzanian teams, and I hope they are just interested, as we were from the very beginning of the tournament, in playing football, not in something else, not in injuring players, not in turn a football game into a battle or to be violent. And I also hope the referees behave normal and don't protect any player in the field, because there are not local players anymore. So I hope for the first time in this tournament we are going to play two teams that are only interested in playing football, and from there we will see which one is the best. And for us, it's going to be a really tough game. It's difficult for us to play in such a small field with this not good surface. But anyway, we are trying from the first game, and we are trying to play our best players. We are trying to play our best football, because we are coming here to give some fun, some joy to the people who are supporting Simba in Zanzibar, and this is what we want to continue doing. We are behaving with responsibility from the first day, and from now on, I hope from the rest of the areas in this tournament, everybody also behaves with the same responsibility towards us.
Kwa maswali kwa mwalimu.
Cha kwanza naweza kusema kwamba maandalizi yanaenda vizuri na tunaenda kufanya maandalizi ya mwisho katika siku hii ya leo. Najua mchezo utakuwa mchezo mgumu kwa sababu tumetoka kucheza na Namungo katika ligi muda sio mrefu, na tunajua ubora waliokuwa nao Namungo, na tunajua na wana timu nzuri. Tunajua nusu finali itaenda kuwa na mchezo mgumu, lakini sisi kama Simba na wachezaji wa Simba tumejiandaa vizuri katika mchezo huo kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu tunajua nusu finali ina matokeo moja tu la kushinda ili kuweza kwenda katika hatua ya finali, kwa sababu malengo yetu sisi ni kufika katika finali. Kwa hiyo tunauchukulia huu mchezo kwa umuhimu zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo huu ili kuweza kufika katika hatua ya finali. Na vile vile sisi kama wachezaji tunawaomba mashabiki wote waliokuwa Zanzibar, mashabiki wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho ili kuweza kutupa support kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.